Sasa mzee,
Salama.
habari za leo?
Salama.
Lakini nikitazama mazingira kama haya, hupo nje na maeneo ya nyumbani, vipi?
Ni safi tu.
Wapi ulipo kwa sasa?
Kwa sasa niko Pennsylvania, nimealikwa. Nimealikwa kwenye sherehe
Shere
yangu hapo, mke wake kajifungua na ndio maana tuko hapa kwenye sherehe hiyo.
pia twende moja kwa moja mzee bana, tukikumbuka interview ya awali ulikuwa umepiga nyeupe kwa nyeupe, ukawa na maana yako, lakini leo ninapokutizama chini hadi juu ni nyekundu na nyeupe, unamaanisha nini?
Ndio. Yeah. Ndio. Leo ni nyekundu kwa nyeupe, inamaanisha unajua wakati ya mtu kujifungua ni kuna kuaga mawili. Mtu akienda hospitali kwenda kujifungua kuna kuaga mawili. Bendera yetu ya hapa Amerika iko kwa nyeupe na nyekundu imo ndani, na ndio maana umeona kwa leo mimi nimepiga nyeupe kwa nyekundu. Leo ni sherehe, sherehe nyingine ya kuzaliwa. Na wakati mtu ameenda kuzaa ni lazima kuwe haya mawili. Sijui kama unanielewa vizuri. Mtu kwenda kujifungua lazima kuna kuwa mawili. Sherehe inakuwa sherehe ya sherehe kweli. Ndio hii redi ambayo nimepiga hii.
So wanja kwa tushimotaka tu presente presida wetu wa Lancaster kama ana bana inywa lumbakalwa ino sherehe yaandaliwano bale bechuba mokonfya ibanda ino sherehe na inete mwenyekiti wa mokonfya kwani shimotaki ya ikaribisha presida wetu wa Lancaster kama ana bana inywa atende. Karibu sana. Na kwanza ao bata niwoni boche presida familia kwanza kabla ya presida wa Lancaster niboche familia atango tenda enyu.
Ya nala sawa sawa, tunganwe beno ibochwa nabo byele namwibalue. Sawa, ino waimanano nili mwambaka wa bashimuma nyumba ya songa lungi ashibuli nyumba ya bashimamba, hii nyumba ya bososhi mbashimuma. Sasa nyumba ya bashimamba inile lotonde mtu wa mamba bibyo mbabembe bose mwiki bashimu basoshi nde bike maki yuni nili wenu msoshi yu mwiki eyo. Sasa ene monti tendele niwe babembe hosa baimato abana bose kamzone ya Fizi bana ya mboka ishili yetu bikyo eta emwe abo yababo ababondo tamwaze emwe ababondo mango ele ono Marekani no sibo make batu bana bosa kam yabo eneo ba eneo ya chi bikyo fa ba ete emu ya ule wabo ba etabile uba ya basaka wana ya Bubila ule emu ababondo, wana ya Bukavu ule emu ababondo, wana ya Kinshasa ule emu ababondo, wana ya Kalemi ele kila mboka yose mpaka babwimato am yetumbo kakini wana ya Fizi obene taule emu ababondo numbaka ibocho na ono tole na emu ababondo iele obandane twakini twafato mango manyana babo bale babondo nyumba be bechu tole babondo nyumba ya bashimuma na eno nyumba tuli mele hano ele nyumba ya banenge nyumba yetu ya mwisho mbashi uma make yetu nyumba yeshi banenge bashilumbe na lenge china niwe bashimba banenge longe bale ibere betu bashi uma longe bale oete bale nani Malinde mbaka tomango manyana Na kama naima nano ni muima mbaka wa furaha nikaribisha benu betu bana bachwa wenu sikukuu yipata ungi mbondo wambese lumbaka twamubocha nabe no mwacha ola mwachele iboka hakika tole na makene na twafa tokilelele bibi benu ibochwa nabo byele na mwakole na mwibaloe. Sasa yani manano liniwe na mukocha manga obe ni obe tusangana nano enu eselembe tocholo elimbaka oweto mwana utongeza myeto familia yabashimuma nyumba yabanenge natwakanyamanga obe nuyitwa nabalumiana nabasa nabalume lumbaka ibosoka na licha na bibo longe nakaribisha sasa olole ubanda neto waimani na bibonde byose unobokene utwatwa tiwe to mwenyekiti nakaribisha sasa wetu mwenyekiti wa Lancaster watolola ntimsosho wa babondo ngale na itenda obino itwasangana nano ali uhuru atende. Sawa, karibu mwenyekiti.
Babondo oye! Ibochwa tosambe.
Nyele na misa.
Ete eyo yatenda mwene bonde numba ya bashimuma hano tole bilombochi bibele na mbele shinatenda nuimi einane lumbaka na omona ewo ibochwa ima. Karibu tenda lobe china tenda yobe numba na obe achi.
Ekoloyo ekoloyo ee. Nanongeni chobuti bwasha jina maarufu Mama Baraka nile mshi minji mshimase.
Mwakole manga ale hasha mshiminji numba ya bashimase numba ya mase okyo mama iyo tole nake omuchunge mano achi shi eta inole motenda nikyo buchibwa ochina la ishiba olo baelano nile mbongwe mshekombe wanaya olya boke mboka ya bondoki iyeto nile mkyo olo wa bashimuma iba mwicho wake wa ma na ibano ibabo nike tuichane bibyo ibochwa shi eta leno le twilanda tole naswakelwa ya bula lumbaka lwa ipata unge wetu mto wa mbese hano etu a Lancaster na eno yetu eselemba ya uno wetu mwana eshi yaembe wa iba olya ukanisa shi eta bamwene yalya malya machi e ba ema na balocha bikyanga iba byania mwene akeselemba shimona nibwe bope nde tale ena sona toye amboka to etele bito byose amboka ibochwa na mwebo byele. Shi eta hano toleo mangomose male matushi yungwe nibo tona shiombolo a iya tushiombolo ele twachwa hano tomanye nibo enu etole mu eta tatushi ele ha nilwete mange memi ole bobota maasa ole bobota bato mukelelele na onu mtema ilo cha loondo ilo cha emo tobe na okyu mtema tatushi ele yanu inose mwakole manga na ekyanga tomu eta sola ete eno tatolole nibo sasa a ine nakile wa ulya mshimu malomba kawike ole bato manga bale na alamo i onda ile pisha mabe lakini ngaole molama ni ile pisha mabe talele langeni Nibo onotaloke ine shishi obelocha we masoka ibitwabwelwa na etabu nibo eta masoka oye chobe. Ewe okyu iyanamanyana na beni na Mungu nde yangenele nibo o ete masoka obe oye chobe. Na eyo iye tuna isemba omule ndo mulole bimule makene ni mu eta nalole natende nibo bato ba wela ibochwa tosambe. Nike ine ninashi ela hao nakanyamanga natokelelele bino na bibyo bibyo tomotakilo cha nibo hano abwe nike tomonana na ukyo mama tuwanja yetu misangano lumbaka tatona anja miambo na tatona bana tatona eta msangano tolole nibo eto achi okelelela bile ibochwa.
Aya.
Twashishikale ni wanu ale kamera ole wa onda ito tengano mboka amone mwakole kila.
Ichopa leleo. Sawa sawa. Okay, sawa, asante sana. Sasa kwa kumalizia, tombeche kidogo. Kwa kumalizia lumbakalwa batu banaitocha na mokonfi ye. Mokonfia ele emo ya balefi ba Lancaster. Ele emo ya balefi ba Lancaster. Na ine iwa bo presida wa balefi. Kwa hiyo batu banaitocha ni nabo mokonfi wa beni bo tia ajabu sasa presida ushikiosola lakini amongoza balefi. Mokonfia. Kwa hiyo hivi hivyo na mwene ano akyo bawe tu mambre wabe chuba mokonfia. Kwa hiyo bechibanda ino sherehe yose ele metu mabo. Asante sana, twashukuru manga.
Naitwa kwa jina la Jean Lusambia Baba Vumi. Mimi Jean Lusambia jina maarufu Baba Vumi, ndio protokoli ya Lancaster, Pennsylvania, ndio mimi hapa.
How are you, sir?
Mke wa mahala mama.
Babere ng'anji juu ya mone vile bale tofauti naye. Ina maana no ale.
Mama Toxi.
Hiyo ni yangu.
This is the new Peloton Tread.
Hiyo ni yangu.
Now you can step on.
Nishajipima tayari. Yeah.
Le Padre. Tu veux que je te parraine?
Baba DJ wabe au baba wangu. Wabe aba DJ ba jabu woga.
Ba kinde DJ.
Den. Rabi. Ha? Niko na ngele famille, ngele sandeni. Nza na ambiance.
Ibi ndio ele muone kwanza. Ele muone. Ele muone.
Engeno ile ano ini mwene ni vile nsolo chuwa mwema obesoja na so ungwa itwa.
Na leo tukiwa hapa hapa nchini Marekani tena tumeweza kukutana na bwana mkubwa Yanga. Yanga nani?
Yanga zezo zo mpanga, hii ni mpanga hii.
Naona leo mambo sio mabaya, umetuchinjia nyama ya sokwe.
Hii nyama ya sokwe na sisi hatukulagi sokwe. So niko nachoma nyama ya ng'ombe na hii ng'ombe ilienda shule kuanzia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi sijui kama saa 1 usiku niko nachomea watu nyama.
Ina maana ulipoanza maandalizi ya sherehe hadi kufikia wakati huu tunapokwenda kumaliza maliza bado nyama zinachomwa.
Nyama ziko nyingi, tumenunua ng'ombe nzima, ziko mwa friji, mwa congelateur, ziko nyingi sana.
Lakini kuna madai wengine wanasema nyama bana, nyama ni jiwe.
Ngumu bana, nyama ngumu hii.
Tulienda kununua ng'ombe kule, hatukujua kama tulinunua ng'ombe lakini hatukujua kama ile ng'ombe ishazeeka wala hajazeeka. Tulinunua tu ni nyama, ni nyama tu. Lakini wanasema ni ngumu, wanazikula tu zinaiva vizuri.
Sasa inakuwaje sasa unalisha watu nyama kama jiwe bana?
Sasa kama ni jiwe, mbona tangia asubuhi biko wanakula? Mtu anaweza kula jiwe, wanakula ni nyama, sio jiwe, ni nyama bro.
Vipi, unaonaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo imefanikiwa 100 kwa 100. Tuko na watu wengi, wanaume wako nje, wamama wako ndani, chakula ni kingi, ni kingi, ni kingi. Unaweza kufikiri kama ni nani, ni harusi, lakini ni tunapata mtoto mpya. Kiswahili cha Kongo, mtoto mpya.
Sawa, lakini kuna wale ambao wanatufuatilia watu wa jamii tofauti tofauti, na vile vile hapa nchini Marekani kuna wale hawasikii Kiswahili wala lugha yote tofauti na Kiingereza. Wape ujumbe.
Hapa tunaongea Kiswahili na lugha zetu za asili.
Lakini vipi unaweza ukawaambia wale watu weupe hata kidogo tu?
Wanani hao?
Watu weupe.
Weupe? I'm telling you, the white man, you gotta come in, we celebrate together. So we have a new baby. Yes, yeah, nigga, yeah.
Na hii huwa inatokea mara nyingi kwa wazungu, kama inavyotokea leo mtu akipata kiumbe kipya kama vile mtoto, huwa wanakusanya jamii kama hivi.
Mimi sijawahi kuona, sijawahi kwenda kwenye sherehe za wazungu akipata mtoto mpya, sijawahi kuona. Yeah, sijawahi kuona kabisa. Lakini kwa sisi wa Afrika kila mara tunaifanyaga hivyo, ni asili yetu ya Kiafrika. Unanisikia? Yeah.
Lakini pia nikiangalia kwenye zile comment, lakini pia nikiangalia kwenye ile interview ambayo tulifanya, kuna watu wanasema sasa kama inawezekana wakawa na madokezo. Tunajua kwamba chakula ambacho hakina vitamin kina madhara sana kwa afya za binadamu. Mbona unawachomea watu chakula ambacho si original?
Hii nyama tuko tunachoma ni ng'ombe walichinja tunaona. Ng'ombe wanachinja tunaona. Hatukwenda kununua ng'ombe sokoni. Tuliona kisha wanachinja wakanani, tukachukua kipande chetu ndio tukaleta hapa, tukakuja kuchoma. Yeah.
Basi endelea na kazi kuchapa kidogo kidogo.
Yeah, naendelea kukazi, baadaye baadaye tunafunga. So unajua kesho ni siku ya kwanza, kesho ndio Jumatatu. Kila mtu tunaenda kulala mapema, tunaenda makazini.
Bwana, nikiona nyama bwana.
Ni nyama ni tamu, ni tamu. Hizi nyama zimeenda kwa masomo, zilienda shule. Na mimi ni mtaalamu wa kuchoma nyama miaka 10.
Nyama ngapi?
10 nachoma nyama hapa Marekani.
Hapa hapa Marekani? Kwa hiyo kwa umaarufu labda kuna mtu ambaye ana sherehe yake.
Sherehe ikipita, kila sherehe ikipita, kila sherehe ikipita wananiita mimi nene nichome nyama.
Sasa kulingana na mimba ambazo ziko hapa Lancaster utaziweza kweli?
Nini?
Hizi mimba ambazo zipo hapa Lancaster utaweza kuchoma hizo nyama zote?
Mtoto anazaliwa leo sio atazaliwa kesho. Akizaliwa leo maana yake atazaliwa wiki nyingine. Na niko na mwanafunzi wangu namfunza kuchoma, Bernard yuko hapa.
Namfundisha?
Bernard, muongee naye.
Eti ni kweli anachokisema?
Yeah.
Na wewe kwa sasa unayo hatua gani kuhusiana na kuchoma nyama?
Yeah.
Unapata faida gani kwa kuchoma nyama?
Ninafurahi tu kwa sababu ananifundisha kwa kama mwanafunzi wangu.
Kwa hiyo anakufundisha ili ubaki kama mrisi.
Yes.
Nakubaliana na hilo.
Ndio.
Wewe unaanza kuandaa mrisi.
Ya naandaa mrithi, nikikufa Bernard ndio atakuwa anachomea watu nyama kwenye masherehe. Bernard huyo namfundisha.
Anaishi wapi Bernard?
Bernard anaishi hapa hapa Lancaster City.
Lancaster City, Pennsylvania. Lancaster City, Pennsylvania.
Pennsylvania. Iko na akili sana shule.
PMG for life, baby.
Lakini tuna jamaa mwingine ambaye
Njoo hivyo ndugu yangu.
basi ongea na watazamaji maneno mawili matatu wanapokusikia.
Watazamaji, nafurahi sana kwa kujumuika na sisi siku nyingi kwenye hii sherehe ya tumepata mtoto mpya, mtoto mzuri, kijana mzuri. So wenyewe wanatuona siku nyingine wakaribie. Sherehe yote ile si tupo. Sherehe yote ile mimi naitwa naenda kuchoma nyama, lakini tunafurahi sana kwa kupata mtoto mpya, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema neno kwa Bienve TV.
Bienvenue TV bana. Tunashukuru na Mungu akupatie nguvu za kujitoa bila kulipwa. Uendelee kusaidia jamii, uendelee kusaidia jamii na jamii nayo ipo siku itakusaidia. Asante sana Bienvenue TV. Mungu akubariki na hii TV yako tunataka itapanuka sana.
Ikiwa unaweza ukawa na sherehe yako, unaweza ukawasiliana kwa namba ambazo zitakazokuwa mwishoni mwa video yetu hii. Lakini pia ukiwa na matangazo ya biashara nini na nini, wasiliana na Bienve TV, biashara vyako vitaweza kwenda katika maeneo kadha wa kadha hapa nchini Marekani.